Monday, tuseme Wednesday because there is no time, ama mpange siku muje mubebe wale watoto wote kutoka Katangi ambao hawana kura, muwapeleke na transport ya county wakachukue kura. Nimekwe kwamba ito na iwe inafanyika, so we don't have to wait. Watakuja hapa, kama watakuja wakuje basi, lakini kukaa Kithimani ni mbali, na Ngavinya Vinya anajaribu, amenielezea kwamba anajaribu kuweka lami kuma Katangi mpaka Kithimani. Si amejaribu? Amejaribu, hajajaribu? Asanteni. Sasa nitamwalika Kuso, spokesman wa familia, Rigathi Gachagua.
Haya, Katangi oi! Katangi oi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Muko salama? Nimefurahi sana kuona nyinyi watu ya familia yetu, si ndio? Si nimekuja na huyu kazini yangu Kalonzo wa Musyoka. Sasa watu ya Katangi, mimi ni mtu ya kusikiza ground. Hapa Katangi mnasemaje? Eh? Ate mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Vile ndugu yangu Eugene amesema, tumekuja na huyu ndugu yetu Kalonzo kuuliza ruhusa, mtupatie twende na yeye tuzunguke Kenya, tutafute serikali tulete nyumbani. Umekubali? Na tukienda mtashikilia nyumbani, mtafunga hapa ama mtakubalia Kasongo kurandaranda hapa ama ile mtu ya Soprano, mtafunga kabisa. Lakini Gen Z mpo, Gen Z mpo, nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini ndio muweze Kasongo, lazima mkuwe na kura. Vile kiongozi amesema, mchukue kura. Na huyu Kalonzo Musyoka, hata kama mnampenda, hatapata nafasi yote kwa serikali kama nyinyi wenyewe hapa Katangi hamujachukua kura. Chombo cha kumsaidia Kalonzo hii kwa njia yeyote ni kupitia nini? Mtachukua kura. Harambee! Harambee! Sisi kwetu pale mlimani tukiwa na huyu Martha Karua na Linturi na JB Muturi tumefunga. Kifunguo iko na huyu Muturi, tunabebanga. Sasa tukiondoka tumefunga, si ndio? Hapa mtafunga, hapa mtafunga. Kifunguo mtapatia nani? Wavinya ama anaweza pea Kasongo? Wewe Wavinya, wewe wao kama wakifunga wakupatie kifunguo upatie Kasongo, nitakutafuta chini ya kitanda wewe. Eh? Wavinya anaweza peana funguo? Anaweza peana? Mtafunga, mfunge hapa kabisa. Na huyu mama Kavindu seneta ni mama wa maana. Siku Kasongo alikuwa ananifukuza kutoka serikali, aliitiwa milioni 10 na Kasongo ati anifukuze, akamwambia akwende. Mpigie makofi. Mtamshikilia huyu mama, si ni mama wa nguvu? Alafu sasa hapa mtafutie mheshimiwa Kalonzo askari, mjumbe ambaye atamsikiza na kumfuata, kwa sababu kiongozi nguvu yake ni askari ambaye wanamlinda, si ndio? Mtampatia askari mzuri ya kumchunga, so tuende naye tukafukuza Kasongo. Na unajua huyu Kasongo amekuwa anatumania huyu Kalonzo, ate huyu Kalonzo kuja nikupatie kiti ya naibu wa rais. Si akimpatia naibu ya rais atampangia impeachment vile alinipangia. Kuna mtu anaweza amini Kasongo Kenya? Eh? Ni muongo si muongo? Sasa huyu tumeambia Ruto wachana na Kalonzo. Kama unatafuta Kalonzo, unataka ongea na Kalonzo, mimi Riggy G ndio family spokesman wa hii familia. Ukuja unione kwanza. Kalonzo, Kasongo akija kwangu akitafuta Kalonzo nimwambie nini?
Nimwambie aje? Nimwambie aje? Nimwambie akwende. Akwende. Semeni akwende. Harambee.
One time.
Tumeshukuru sana. Mtakuja kutembea kwangu kule Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Mtaletwa na nani?